Ogopa sana kumchukia mtu ambaye anapendwa na Mungu. Ogopa sana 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 kumtengenezea mazingira ya kuchukiwa mtu ambaye anapendwa na Mungu. Ndugu yangu, ni hatari kuliko hatari nyingine yoyote. Ni bora ukutane na atomic bomb kuliko kufanya hii hatari ya kumkataa au kutengeneza mazingira watu wamkatae mtu ambaye amekubaliwa na Mungu, kumchukia mtu ambaye amependwa na Mungu. Sijui unanielewa vizuri? Kumtengenezea vita, yaani unataka kupambana na mtu ambaye Mungu amemkubali, utateseka sana, utateseka sana, na utajibebea laana za kutosha maisha yako yote. Wapo watu walijaribu kufanya hivyo, lakini mpaka leo wanaishi maisha ya shida sana, kwa sababu walikuwa wanapambana na mtu au watu wasiowajua. Ogopa kumwataki mtu na kupambana na mtu alafu yeye amenyamaza kimya, yeye amenyamaza kimya. Unazidi kumtangazia mabaya, unamchafulia jina, unatengeneza vita na yeye, alafu yeye kanyamaza kimya, alafu uone akiteteleka, mambo yake yanazidi kusonga tu. Alafu kadri unavyozidi kumpiga vita ndivyo anavyozidi yeye kufanikiwa. Ogopa mtu wa namna hiyo, ogopa mtu wa namna hiyo, kwa sababu hiyo vita unayoipiga, hayo mambo unayoyafanya, haumfanyii yeye, unamfanyia Mungu direct, kwa sababu Mungu kamchagua mtu wake. Siku zote wanasema Mungu anampa yoyote amtakaye kadri atakavyo yeye, na ndio maana kwa sisi waelewa tunasema kazi ya Mungu haina makosa, humpa mtakaye na umnyima amtakaye. Anampa amtakaye na anamnyima amtakaye. Yawezekana kunyimwa kwako wewe ni mapenzi ya Mungu, sio ya mwanadamu, na kupewa kwa mtu fulani ni mapenzi ya Mungu huyo huyo na sio mapenzi ya mwanadamu. Sasa utashindana na Mungu, utaweza? Unapoona Mungu amempa mwenzio kitu fulani hivi, amepewa mwenzio, wewe nyosha mikono juu, mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu nakushukuru hata kwa kumpa yule, japokuwa simpendi, lakini nashukuru kwa sababu umempa na uliyefanya ni wewe, sio mtu yoyote. Kwa kushukuru huko, maana yake umemshukuru Mwenyezi Mungu na kumuheshimu Mwenyezi Mungu, na umeheshimu maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapotaka kumpa mtu aangalii CV yake bwana. Sisi wanadamu ndo tunaangaliaga bwana, we CV yako, unafahamiana na nani, we ni mtoto wa nani, umesoma wapi, we ni kabila gani. Hao ni wanadamu. Lakini Mungu anapotaka kumpa mja wake haangalii kokote na wala ashirikiani na mtu yoyote. Wala hana kikao kwamba eti jamani tukae sasa tata tumpe. No, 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 no. Yeye akishasema ndio ndio, hapana hapana, imekwisha hiyo. Huyo ndio Mungu sasa. Sasa unapoona fulani kapewa, wewe umenyimwa, wewe furahi tu. Mwambie Mungu, yawezekana umeniona mimi sifai kukipata hicho, ila kwa wakati wako utakapoona nafaa, basi utanipatia. Na mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu hakupi unachotaka, ila anakupa unachostahili. Kwa hiyo hicho ulichopewa ndio kinachokustahili kwa wakati huo. Kuwa mvumilivu tu, kuwa na shukurani, kuwa na furaha, acha kuwa na roho ya chuki. Kwa tabia hiyo, ndugu yangu, huko unakoelekea utakuwa mchawi wewe. Sasa unamchukia mtu kwa sababu amepewa na Mungu eh? Kakuibia cha kwako? Jibu hapana. Kaiba cha ndugu yako? Hapana. Sasa vipi eh? Fulani kufanikiwa, we inakuuma nini sasa eh? Kama sio uchawi ni nini? Ah, tuulizane taratibu. Kama sio uchawi ni nini eh? Kafanikiwa kwa njia zake mwenyewe, kapenya penya anapopenya penya huko na Mungu huko kambariki kampa eh? Haya, wewe unakasirika nini? Mbona roho ya kuuma eh? Kwa nini waumia roho eh? Au ndio uchawi ushaanza kukutembelea? Kwa sababu uchawi ni roho. Uchawi ni roho. Baada ya hapo hiyo roho ikishakuvamia, yanaanza matendo ya kichawi eh. Yakishaanza matendo ya kichawi, maana yake tayari ushakuwa mchawi. Na matendo ya kichawi, matendo ya mwanzo kabisa ni chuki, wivu, Fitina za kijinga.
Hizo zote ndio tabia za wachawi. Sasa mimi nikushauri tu, hebu usipambane na watu ambao wamebarikiwa na Mungu, wamepewa na Mungu, wameheshimishwa na Mungu, Mungu kawachagua. Wewe unaweza kusema bwana, haiwezekani huyu mtu akafanikiwa hivi bwana. Kwani ana elimu gani? Mbona tunamwona ni mshamba mshamba tu. Mbona hana network yoyote? Mbona hana CV yoyote ya kunishinda mimi? Kwa nini afanikiwe kihivyo? Sikiliza. Anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu. Mafanikio yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, baraka zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, ila upambanaji na utafutaji ni wa kwetu sisi wanadamu. Sisi ndio tumeambiwa tutafute. Sisi ndio tunapambana kutafuta network kidogo, kutafuta sio elimu, kutafuta uzoefu na vitu kama hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anapotaka kukupa, haangalii hayo yote, yeye anakupa tu. Basi. Madhari ameshaangalia moyo wako mweupe, umeshajiridhisha, una uwezo wa kustahimili kile atakachokupa, basi Mungu anakupa. Kuna wengine Mungu hawapi mafanikio kwa sababu roho zao ni mbaya. Na Mungu anajua kabisa akikupa wewe, inawezekana watu wasilale. Inawezekana watu wasikohoe. Kwa sababu tu wewe umepata. Na ndio maana Mungu anakunyima. Na kuna watu wamepewa na Mungu, roho zao ni za baridi safi kabisa. Yaani mtu ana mafanikio makubwa lakini huoni akijisifu akijitapa. Na kile kidogo anachokipata basi utaona kagawana kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine, mradi tu kwamba wote tufurahi. Sio kwa sababu anajivuna, anajisikia labda anataka kujionyesha yeye anazo. Hapana. Lengo lake tukae tu kwa amani, tukae tu kwa utulivu, tupendane tu. Jamani, hapa duniani tunapita. Duniani hapa sisi tunapita. Hakuna anayekaa milele. Utakaa miaka mingi hapa duniani lakini sio milele. Kuna watu waliishi miaka 300 hapa duniani, miaka 300 kabisa. Wengine wakaishi miaka 400, mpaka wengine miaka 900, miaka 1000 hapa duniani. Lakini toka walipoingia kaburini mpaka sasa imeshapita zaidi ya miaka 5,000, 6,000 toka wameingia wapi? Kaburini. Utaishi miaka 100, lakini ukifa mpaka uje utoke kwenye hilo kaburi ni miaka mingapi? Tuna maisha mafupi hapa duniani, tusitembee kwa chuki, kwa visasi. Unapofanikiwa wewe unafurahi, penda na mwenzako basi pia afurahi. Na Mungu ndo anapenda watu wa design hiyo, kwamba kile kidogo ambacho Mungu amekujalia basi gawana na mwenzako, gawana na mwenzako. Umeamua kufurahi, basi hakikisha na wenzako wanafurahi. Usijali watakulipa nini, kwa sababu binadamu nao wana mambo ya ajabu sana. Unaweza ukajitoa hivyo kwa binadamu wenzako kwamba leo ni Mungu kanibariki, nimeamua kufurahi, basi tufurahi wote. Unagawagawa kidogo kidogo mlicho nacho na nini, lakini hao hao unaowagaia wanaanza kukusema vibaya tena. Kwa hiyo wewe vumilia, zoea, lakini jua unachokifanya, unapalilia njia yako ili Mungu azidi kukubariki zaidi. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akubariki sana, uwe na amani ya Mungu. Assalamu alaikum.